Mahakama ya Kimataifa kuhusu Haki itatoa uamuzi kuhusu mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Somalia katika Bahari ya Hindi majira ya saa 10 saa za Afrika Mashariki. Tunaarifiwa kwamba Kenya ilijiondoa kwenye kesi hiyo ilipowasilishwa na Somalia na kusema kuwa ni wazi kuwa uamuzi wa mahakama hiyo hautakuwa wa haki kwa sababu mmoja wa majaji ni wa asili ya Kisomali, na mahakama ilipuuzilia mbali ombi la Kenya kuahirisha kesi kutokana na suala la COVID-19. Mzozo kati ya Kenya na Somalia kuhusu mpaka huo ambao ni maili 30,000 mraba ulianza mwaka 2014 na unazidi kutishia uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Eneo hilo lina mafuta, gesi pamoja na samaki wengi.
The filing of a case against Kenya at the court and the court's assumption of jurisdiction where it had none are demonstrative of new tactics of using pseudo-judicial processes to undermine territorial integrity. For these reasons, and in addition to withdrawing its participation from the current case, Kenya, on the 24th September 2021, also joined many other members of the United Nations in withdrawing its recognition of the court's compulsory jurisdiction. As a sovereign nation, Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent.
Wale ambao wanafikiria ya kwamba hatuko tayari kulinda mipaka yetu, wajue hiyo ni ndoto. Twajua mipaka yetu. Sisi twaheshimu mipaka ya wengine, hatudai nchi moja ya nchi ingine, hapana. Tumetosheka na ile nchi Mwenyezi Mungu ametupatia.